SL Michezo TZ. Subscribe, share, like and comment.
Yes, mambo vipi mwana familia wa michezo, karibu tena nyakati nyingine nzuri sana tuweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo nimekuandalia katika siku hii ya leo, ikiwa ni Januari 2 mwaka 2024. Mengi ambayo sasa hivi endelea kuzungumzwa kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili ni swala zima pia la kiusajili. Kila timu inaendelea kupambana pale ambapo panapaswa kufanyika usajili. Sasa mechi iko vipi ya mapambano ya kila mmoja kuchukua usajili na kuboresha ili kumaliza msimu huu? Basi tunakukumbusha tu kwamba bado dirisha liko wazi. Kwa hiyo kama timu yako ukiona bado haijatambulisha, basi ujue tayari wameendelea kufanya mambo kimya kimya, afu baadaye wanakutambulisha. Young Africans tayari wameshatambulisha wachezaji wawili pekee mpaka sasa hivi, na mmoja wapo utambulisho ambao umefanyika kule visiwani Zanzibar ni usajili wa Augustine Okrah. Kwa hiyo usajili mpaka sasa hivi ambao umetambulishwa kwa Young Africans ni wachezaji wawili. Sasa taarifa kutoka hapo ndani ya Young Africans ni kwamba tetesi zinazungumzia kwamba na chanzo cha kuaminika kabisa kutoka nchini Mali kuhusu golikipa nambari 1 wa Young Africans Djigui Diarra zinasema kwamba timu ya nchini Uturuki inahitaji huduma ya golikipa huyo bora ndani ya Afrika, akiwa amefanikiwa kutoa tuzo ya golikipa bora mara mbili ya ligi kuu, lakini akitoa tuzo ya kipa bora kwenye fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya US Alger. Wamevutiwa na ubora wa kipa huyo ambaye kuingia kwenye kinyang'anyiro pia cha kugombania kipa bora katika tuzo za CAF na makipa wakubwa Afrika, lakini pia amekuwa akiitwa kwa mwendelezo katika timu ya taifa ya Mali. Lakini ukiachana na yeye, timu hiyo pia imevutiwa na mchezaji mwingine kiungo kutoka Mali ambaye huyo sasa anakipiga pale katika klabu ya Al Hilal. Of course, screen protector Diarra ni goalkeeper ambaye Young Africans walifanikiwa kupata golikipa mzuri sana. Yanga kwa hii miaka karibuni magolikipa wengi ambao wamekuja hawajafikia viwango cha golikipa Diarra. Unajua Young Africans kuna kipindi walikuwa na magolikipa lakini sio kiwango cha Diarra. Lakini tangu kuanza kwa msimu ule ambao Yanga waliamua kuwekeza kwelikweli, msimu wa 2021-2022, mmoja wa usajili ambao ulifanyika ni golikipa Diarra, wakina Juma Shaban pia walisajiliwa, Fiston Kalala Mayele. Unaona ni kizazi ambacho kilisajili hiki ambacho tumekiona ndio kimekuja kuifanya Yanga mpya hii ambayo ikiwa na mafanikio makubwa kuanzia kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Walikuwa fainali katika msimu ulioisha wa 2022-2023 katika kombe la shirikisho la Afrika. Sasa hivi wako hatua ya makundi wakiendelea kupambana wakiwa na mazao 5, na ukiangalia ni kile kikosi ambacho kilisajiliwa kuanza kwa msimu 2021-2022 ambacho kikawapa ubingwa wa ligi kuu, kikaja kikawapa kombe la Azam Sports Federation Cup, kikawapa pia ubingwa wa ngao ya jamii msimu 2022-2023, pia wakalitetea tena kombe la ligi kuu, wakalitetea ngao ya jamii, wakatetea pia na kombe la Azam Sports Federation Cup, wakafika pia na fainali na ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi msimu huu waendelea kutafuta kutetea makombe mawili kwa sababu la ngao ya jamii walipoteza kwa watani zao Simba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mazao ambayo Young Africans waliokuwa nayo kwa hivi karibuni ni makubwa. Ndio maana hata golikipa Diarra ni miongoni mwa magolikipa ambaye amekuja kuwafundisha magolikipa wetu hata wa Kitanzania na wale ambao vilabu vinasajili. Unajua hapa katikati vilabu vingi sana vikisajili magolikipa kutoka nje ya nchi bado hawajafikia levels. Unajua unapomzungumzia Diarra unamzungumzia golikipa ambaye ana vitu vingi sana. Yawezekana katika historia yake kucheza kama kiungo ndani ya uwanja, kwa maana kwamba kuwa kiungo mkabaji, inaweza ikawa imembebea hiyo taswira. Lakini mbali na kumbebea hiyo taswira, unamzungumzia ni golikipa ambaye ana uwezo wa kudaka vizuri, ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, ana uwezo wa kuifanya timu kuwa na ile spirit ya upambanaji, kwamba ni golikipa ambaye sio jukumu lake kudaka tu. Ukiangalia anamuelekeza hata mabeki zake, anawaelekeza wachezaji wenzake, jamani, hapa tunapofanya hivi tutafanya makosa haya. Kwa hiyo ni mzuri katika kudaka na makosa yake hayajirudirudi, makosa yake ni machache sana. Sasa ukiona golikipa ambaye ana makosa kujirudia rudia sana, kuna hatari kubwa. Kwa hiyo Diarra kusemekana anahitajika kwenye vilabu vikubwa kama hivyo, mimi binafsi siwezi kushangaa. Ni golikipa ambaye ameonyesha kitu kikubwa zaidi. Ni golikipa ana nidhamu ndani ya uwanja, anajua afanye nini kwa wakati gani, anafanya maamuzi gani kwa wakati gani. Kwa hiyo ukishakuwa na golikipa kama huyu ndani ya timu, maana yake kuna faida kubwa zaidi ya kuifanya timu yako kuwa na uhakika. Na anatoka kwenye taifa la Mali, ambapo sasa hivi taifa la Mali tunazungumzia taifa ambalo kwa kiasi kikubwa wameanza kutoa wachezaji wengi kwenda kucheza soka la kulipwa katika mataifa tofauti. Kwa hiyo ni taarifa inayomhusu golikipa Young Africans Diarra kutakiwa kwenda kule nchini Uturuki.